Leo tutamzungumzia ndege huyu Hudhud ambaye ametajwa katika Qur'an. Mpenzi mtazamaji, kabla ya yote ni kuombe usisahau kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Ndege huyu Hudhud, moja ya maajabu ya ndege huyu ni kwamba anaporudi nyumbani kwake na asipomkuta jike wake kwenye kiota, hujizuia kula na kunywa mpaka arudi jike huyo. Haachi kupiga kelele mpaka jike wake apatikane. Ikitokea amekufa, basi Hudhudi dume hujizuia kuwa na jike mwingine maisha yake yote. Hudhudi hutofautiana na ndege wengine katika kujenga kiota. Yeye hutafuta mapengo kwenye mashina ya miti, miamba au kuta za majengo katika miji mikubwa ili kutengeneza kiota chake. Hata hivyo, Hudhudi hasafishi kiota chake, hivyo harufu ya viota vyao huwa ni harufu kali zaidi. Jike hutaga mayai 3 hadi 5, huku dume akisaidiana na jike lake kulalia mayai hayo wakipeana zamu. Zoezi hilo la kulalia mpaka linatimia na kutoka watoto katika mayai hayo na kuwalisha watoto wao kwa pamoja. Hudhud hupatikana maeneo mengi duniani. Barani Afrika hupatikana sana katika nchi za magharibi kama Senegal. Hupenda kuhama kutafuta hali nzuri ya hewa na chakula kilicho kingi. Katika Uislamu, kuua au kula ndege huyu kumekatazwa. Miongoni mwa maajabu aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uwezo wake Hudhud wa kutambua sehemu yenye maji hata chini ya ardhi. Zama za Nabii Suleiman alayhi salam, Hudhud alitumika kutafuta maji. Akiyaona humjulisha nabii, naye hutuma jeshi kwenda kuchimba. Ndivyo maana wengi humwita injinia wa maji. Hudhud anaweza kuishi hadi miaka 10. Ana uwezo wa kusafiri umbali mrefu bila njaa, kiu wala kuchoka. Hula zaidi wadudu na anaweza kusafiri zaidi ya kilomita 1000. Qur'ani imemtaja katika surati An-Naml. Pia wakati wa kulea watoto wake, Hudhud jike hutoa harufu kali inayofanana na mnyama aliyekufa. Harufu hii husaidia kuzuia viumbe vingine hatari wasikaribie kiota chake wakati wa ulezi. Haya ni maelezo mafupi katika maajabu mengi aliyokuwa nayo ndege huyu Hudhud. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa ndio mwisho wa makala hii fupi ambayo inamuhusu Hudhud. Mpenzi mtazamaji, ni kukumbushe usisahau kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kufanya istighfari kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho mwema. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata video zote zinazokuja kupitia hapa Khairo TV. Mpenzi mtazamaji, kufikia hapa niseme wabillahi tawfiq wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Uhibbukum bila hududi fi amanillah wa ila liqa.